Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Karibu tena tunapoenda kujifunza neno la Mungu mahali hapa. Na leo bado tunaendelea na mwendelezo wa kipindi cha makosa ya watumishi au makosa ya kitumishi. Bwana Yesu, nakushukuru Babangu wa mbinguni, asante Jehova kwa ajili ya wakati huu kunipa fursa kuwafundisha watoto wako neno lako Bwana. Kwa kuwa hakika wewe mwenyewe umesema neno lao likikaa kwa wingi ndani yao, Bwana watakwenda kuomba lolote na wewe Bwana utawapa kwa jina lako kwa ukarimu. Katika jina la Yesu Kristo nimekuomba haya machache nikiamini, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshawahi kufundisha nikasema kwamba lift haimkuti mtu nyumbani kwake. Mara nyingi watu wengi huwa wanafikiri kwamba ilivyo maombi kwamba unatakiwa kuombewa. Na somo la leo ambalo nataka mtu wa Mungu ulisikie na ujifunze ni kwamba unapaswa kuomba mwenyewe na sio kuombewa. Watu wengi wanakimbilia kutaka kuombewa, mtumishi niombee hiki, mtumishi niombee hiki. Hatukatai kwamba kuna nyakati zinafika utahitaji kuombewa, lakini katika hali ya kawaida imekupasa wewe kuomba, kwa sababu neno la Mungu limejidhihirisha hivyo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma Waebrania ile 8, 10, 11 unaona pale kwa imani, kwa imani Ibrahim, kwa imani Yakobo, kwa imani Sara nani, kwa imani ziko nyingi pale, lakini unaona kabisa kwamba yoyote anayemwamini Mungu, anayetaka kumwendea Mungu ni lazima aamini kwa imani kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi msingi wetu ni katika imani. Lakini pia nilishawahi kuwafundisha watu nikawaambia kwamba unayo maamuzi ya kuchagua A ama B. Ule ni uamuzi, lakini baada ya kuchagua yanayofuata baada ya hapo sio tena yako katika mikono au maamuzi yako. Nikazungumza kwa mfano, nataka kujiunga shule fulani na sio shule fulani. Ukifanya zile mitihani ukafanya nini ukafaulu, unakuta wanakupa kitu kinaitwa joining instruction. Sijui niseme ni mwongozo wa usajili nafikiri, kitu kama hicho, sijui kwa Kiswahili watanisaidia wataalam pale, kwamba wanakutaka usome sheria na taratibu za shule ama chuo au taasisi husika na ujipime mwenyewe kwamba hili naliweza ama hili siliwezi. Na ninapenda pia katika Biblia ukisoma ile Yohana, ukisoma Mathayo 28, ninaweza nika pita hapa haraka haraka. Yohana tufungue, ninakimbilia Yohana, sio kwa nini nakimbilia Yohana, lakini ni kitabu cha Mathayo, ile Mathayo 28, nafikiri kwenye aya za 20, aya 16 hivi. Mathayo 28, Mathayo 28 kwenye aya ya 16 na kuendelea. Nione pale Yesu anaposema kwamba akawa yes, neno la Mungu linasema ile Mathayo 28, soma ile aya 19. Anasema basi enendeni ulimwenguni, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Unaona kwamba wale mitume au wale wanafunzi wa Yesu 12 walipoacha shughuli zao na kumfuata Kristo, manake aliyowafundisha Kristo yalikuwa ni amri na sio kwa kupenda. Kwa hiyo sisi tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, tunapofanyika kuwa Wakristo kupitia njia ya ubatizo, manake sisi pia tunafanyika kuwa watoto wa Mungu, na neno la Mungu linatushuhudia hivyo kwamba sisi tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Na tunapofanyika kuwa watoto wa Mungu, ndani ya ile familia ambayo tupo, ziko taratibu na sheria na kanuni ambazo sisi tumezipaswa kuzifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa nasema watumishi wengi kwamba neno la Mungu linawahitaji hawa walioamua kuchagua kumtumikia Kristo kuomba, lakini mara nyingi umekuta watumishi wengi wanakazana kuwaombea watu wengine. Ziko athari za kukazana mtumishi kuwaombea watu wengine. Wanaweza wakabarikiwa watu wengine, wewe ukabaki vile vile kwa sababu unakuwa ushughuliki na mambo yako ya kiroho. Lakini mtego mwingine uliopo pale ni kwamba kama huyu unayemwombea ni adui, unayemwombea huyu ni wakala wa shetani, then watakuwa na uwezo wa kudrain zile nguvu ambazo ulizonazo na kuzitumia kwa ajili ya faida yao, au wakadrain zile nguvu ulizonazo, mwisho wa siku ukabaki mtupu. Nimeshawahi kueleza kisa cha Simon ambaye alikuwa mchawi, ambaye aliwashangaza watu wengi kwa matendo yake, lakini pia aliyaona matendo anayotenda wale mitume 12, wanafunzi 12 wa Yesu, akatamani kuambatana nao. Neno la Mungu linasema akabatizwa. Unaposoma Matendo ya Mitume ile mlango wa 8 unakuta inazungumza, lakini mahali fulani Simon akavutiwa na yale matendo na vile vipawa na karama ambazo Roho Mtakatifu alikuwa akizitenda hizo nguvu ndani ya wale mitume 12. Simon, inasema Biblia iko wazi wazi, inasema kwamba Simon akachukua pesa kutaka kununua zile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaweza ukafikiri kwamba unawaombea hawa kwa nia nzuri, lakini huyu kama ni agent wa shetani, kama ni wakala wa shetani, anaweza akatumia mwanya huo kudrain nguvu zako za kiroho, na wewe mwisho wa siku kabaki mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili ni kwamba kama unawaombea Wakristo namna hiyo, na ni Wakristo kweli, Wakristo waliookoka, kwa sababu hamna namna unaweza ukautenga Ukristo na wokovu. Maanake ni wale Wakristo waliookoka wanaomtegemea Mungu. Ukisoma ule Warumi 8 mpaka 10 nasema kabisa mtu kwa nini, si kwa nini uamini kwa moyo, si vitu gani. Mwishoni wanasema hukiri mpaka kupata wokovu. Na inasema wazi ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokolewa, manake wewe ni mlokole. Hamna namna unaweza ukatenganisha vitu viwili hivi kwamba huyu ni Mkristo na huyu ni mlokole. Ni mlokole ni Mkristo lakini Mkristo hawezi kuwa mlokole. Niseme hivyo kwamba Mkristo, mlokole ni Mkristo, ana ulokole, ana wokovu ndani yake, alafu ana Ukristo. Lakini wewe kama unang'ang'ania Ukristo, manake ndani yako wokovu haupo. Manake Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu hayumo ndani yako kutenda kazi ambazo Mungu ameziagiza kwamba huyo Roho atakapoingia ndani yako atatenda mambo gani. Sasa kama huyu ni Mkristo aliyeokoka anayemjua Mungu, ni kwamba athari yake ni kwamba wewe utakuwa unamwombea, ni kwamba yeye atakuwa hana uwezo wa kuexercise zile nguvu, karama na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaweka mstari mmoja hapo unaosema, mtumishi mmoja alikuwa anasema kwamba mazoezi ya mwili yanafaa, ni mazuri, lakini mazoezi ya roho yanafaa kwa kila kitu. Manake ni lazima uifundishe roho yako mambo mengi kuliko unavyoweza kuwafundisha mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitasoma baadhi ya maandiko. Kwa hiyo nikawa nazungumzia hicho kitu kama kabla sienda kwenye maandiko nimalize kwanza hapo. Kwa hiyo ni vyema sana ndani ya majumba yetu ya ibada kuwafundisha watu kujifunza namna nzuri ya kuomba, na waombe na waombe. Mimi nilikuwa mahali fulani baada ya kumpokea Kristo niliingia kwenye huduma moja ilikuwa inaitwa Christ Embassy. Kwa hiyo ulikuwa unafika mahali ambapo unakuta kwamba tulikuwa na session ya maombi. Kwa hiyo unaomba, unaweza ukaomba, watu wakaomba masaa mawili matatu. Wewe ukiomba dakika mbili ushaombea kila kitu. Umeombea mifugo, chakula, umeombea maisha yako, umeombea wazazi, umeombea kila kitu, umeshamaliza. Lakini watu wanaomba masaa mawili, matatu, manne na kuendelea. Na wapo watu wanakesha wakiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa nitataka tuangalie baadhi ya vitu muhimu ambavyo vitatusaidia kuweza kujua maisha yetu ya wokovu yanatuhitaji nini, lakini pia makosa ambayo watumishi wanayafanya wanapokuwa wanawaombea watu wengi na wale watu wanaacha kuwa na namna nzuri na uwezo mzuri wa kuomba ili wawe pia na misuli ya imani ndani yao ambayo shetani kwa hiyo anaiogopa. Wanakuwa na uwezo wa kuvunja na kusambaratisha hila na ngome ya mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaendelea kukazia kusema kwamba ni muhimu sana, ni muhimu sana hawa waombe. Nilikuwa mahali fulani nazungumza na babangu, akawa ananiambia mahali fulani hivyo walikuwa wameajiriwa, alafu mtu mmoja akawa anawaambia kwamba ninyi hamna haki ya kuomba, hamna haki ya kufikiri, kwamba mambo yote na changamoto zote ambazo mnafikiri mnazo katika vitengo vyenu nileteni mimi. Kwa hiyo yeye akawa anasema ni brain tank. Sasa sijui kama wewe mtumishi ambaye hutaki kuwafundisha watu wako kuomba, kwamba wewe itakuwa labda ni spiritual tank, kwamba wewe ni kila kitu, wao waache kuomba, wao na ukimbilia wewe. Nitasoma maandiko machache ambayo yanakuthibitishia haya mambo ambayo tunajifunza. Fungua kitabu chako, kile kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, fungua ile aya mlango wa 8, ile aya ya 16. Aya ya 16 ndio inasema hivi: Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu kuwa sisi tu wana wa Mungu. Anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Somo hili nitakuja kulifundisha. Nitakuja kulifundisha mahali hapa uweze kujifunza. Hapa sio partnership kwamba una share kwamba mmoja na asilimia 60 mwingine 40 au 70 kwa 30 au 50 kwa 50. Manake sisi tunapofanyika kuwa warithi, hii ni asilimia 100, is 100% share. Manake kama sisi ni warithi wa ufalme wa mbinguni na tumefanyika kuwa wana wa Mungu, manake sisi tuna 100%. Manake kama Mungu ana 100% na sisi tuna 100%. Lakini ninapenda pia ujifunze somo moja katika kile kitabu cha Ayubu 22:21. Anasema mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa na uwezo wa kumjua sana Mungu, manake unakuwa na uwezo wa kuomba ukiwa na tumaini na ule ujasiri ambao nitakuja kusoma hapo baadaye kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Lakini ujasiri wa kwanza sio kuomba kwa sababu unapewa, kuomba kwa sababu unajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unayo haki ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitaenda kugusa maandiko ambayo nilikuwa nayataka. Yatakuwa ni mengi kidogo, lakini ninaamini kwamba nimewekwa kwa kazi hiyo ili niweze kuharibu na kubomoa, kuvunja, ili niweze kujenga na kusimamisha ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka kukazia, na yamkini wakati mwingine ninakemea sana hii tabia. Wakati watumishi wanafunga na kuomba, huyu anayetaka aombewe wakati mwingine hajali kabisa, wala hagusi na yale maombi, na yamkini wakati mwingine anakuwa mfano wa Simoni ambaye alikuwa anafikiri kwamba kipawa na karama za Mungu zinapatikana kwa njia ya fedha, kwamba anaamini yeye akahangaike na mambo mengine, lakini atafute fedha akuletewe kama mtumishi ili uweze kuomba. Sasa athari zake ni hizo. Kama yupo katika ulimwengu wa kiroho na ni mwana wa Mungu kweli, manake atakufa kiroho. Lakini kama ni agent na ni wakala wa shetani, athari iliyoko ni kwamba wewe mtumishi utakufa. Wakati wewe unafunga na kuteseka kumwombea huyu, huyu hajali, yamkini yuko hotelini au yuko nyumbani kwake anakula kuku, anakula baga, anatafuna chips kama kawaida, wewe unaendelea kuumia katika maisha ya kuomba. Sasa tufungue kile kitabu cha Luka, kitabu cha tabibu Luka au Dr. Luka. Tufungue ile aya ya 18, sura ya 18 aya ya kwanza. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Manake wala usikate tamaa, na imekupasa wewe kumwomba Mungu siku zote, sio kuombewa. Imekupasa wewe kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Sijui kama unaweza ukaelewa kitu ambacho Dr. Luka alikuwa anataka kumaanisha. Lakini badala ya kutegemea kuombewa, inakuwa ni bora zaidi wewe kujifunza kuomba mwenyewe siku zote bila kukata tamaa. Imewapasa namna hiyo. Na ninapenda pia katika vitabu vya Injili yuko mwanafunzi mmoja wa Yesu alipomwona Yesu ametoka kuomba maeneo fulani, aliporudi akamwambia basi tufundishe sisi kuomba. Na akasema kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Manake tunapaswa kung'ang'ana. Kama shida yako ni kutojua kuomba, mtumishi uliye naye akufundishe namna bora ya kuomba na sio kuchukua maombi yako kumwachia yeye. Nimeshawahi kuzungumza maeneo fulani kwamba wakati mwingine kwa kugundua hivyo, watumishi wengi wametumia madhaifu, wametumia matatizo ya wana wa Mungu na kuyageuza kuyatumia kama fursa katika maisha yao. Nilisikia kisa kimoja ambacho kilinisikitisha sana. Watumishi wa Mungu hatupaswi kuwa na roho za namna hiyo. Nasikia kuna mtumishi mmoja, sijui wanajiita kwa majina hayo, sasa mimi nisiseme majina makubwa makubwa, wengine sijui nisiseme, lakini majina makubwa makubwa. Alafu akaenda kwa mtumishi mmoja kwenda kumwombea. Alipofika kule akakutana na huyo mama, akaingia katika nyumba yake, wakawa na mazungumzo mawili matatu. Alafu baada ya hapo akamwambia mama, tunahitaji kuomba na vitu kama hivyo. Alafu yule mama akasema kabla mjaanza kuomba katika yale maongezi, mama akasema ngoja nitoke nikawaandalie chochote kile mtakachoweza kukitumia. Basi alipoingia yule mama kwenda kuandalia kile kitu, watumishi wale walichukua kitu mfano wa ilizi, wakaenda wakakificha sehemu maeneo fulani. Alafu waliporudi katika kuendelea na maisha ya maongezi mahali pana nini, wakamwambia mama, tunaoneshwa katika ulimwengu wa kiroho kwamba kuna kitu ndani ambacho kinakuletea shida. Yule mama akataharuki sana, akaogopa. Alafu akawaambia basi niombeni. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Alafu baadaye mtumishi mmoja katika wale walioenda, walikuwa si wawili watatu, akatoka akaenda akakichukua kile kitu mithili ya hirizi. Yule mama akaogopa sana, akatayari sana. Lakini wakati wameondoka wale watumishi na wameshachukua kiasi cha fedha, wakamwambia atoe kiasi cha fedha, sijui ilikuwa ni 500,000 au ngapi. Kwa yule mama akasema 500,000 kwa sababu sina cash, lakini nitawapa 300,000 au 200,000.
Alafu kesho njoeni mfuate hiyo 300,000 iliyobaki. Wale wakaondoka, lakini aliporudi mtoto wake akasema, hapana mama, ngoja tutumie kuona hizi kamera, yamkini tunaweza tukaona ni nani ambaye alikuwa anafanya au aliyekuwekea hivi vitu mahali fulani. Kwa hiyo wakawa wanaitizama kamera ambayo inaelekeza pale pale ambapo wale mabwana watumishi hao walificha kile kitu maeneo pale. Sasa kuja kuonekana mtumishi mmoja anainuka baada ya huyu mama kwenda kuchukua kinywaji kuwapa wanywe, anaweka ile ilizi pale juu, alafu anarudi. Kwa hiyo ni mambo ya kujitafakari. Lakini yote hii ni kwa sababu sisi kama watoto wa Mungu au wewe kama mtoto wa Mungu umefungua mwanya wa shetani kukutumia. Haijalishi kwamba mtu ni wa namna gani, anaweza akatumika. Shetani anahitaji watu kutenda kazi na Mungu anahitaji watu kutenda kazi. Nitasoma mstari mwingine, kitabu kingine ambacho kitakusaidia pia. Unapofungua ule kitabu cha kwanza cha Wathesalonike, ile sura ya 5 aya ya 17. Lakini unaweza ukasoma kule nyuma, anasema ukaanzia 15, anasema angalieni mtu yeyote asimlipe mwenzake mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. 16 anasema furahini siku zote. Namba 17 anasema ombeni bila kukoma. Anakuhitaji, hasemi ombeweni bila kukoma, anasema ombeni bila kukoma. Manake imetupasa sisi kumwomba Mungu siku zote. Manake ya kuomba bila kukoma, manake sisi imetupasa kukaa magotini mwa Mungu tukimwomba Mungu siku zote. Nitakuwa nakimbizana na muda na hali ya hewa iliyopo, lakini naamini maandiko haya yatakuwa yanakusaidia. Fungua pia kile kitabu cha Warumi tena, turudi tufungue ile sura ya 12 na aya ya 12. Neno la Mungu linasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri. Hili neno kusubiri manake ni kuwa na uvumilivu wa kitu fulani, lakini hapa anasema mkisubiri katika kusali, mkidumu. Manake uvumilivu ambao tuko nao tuwe nao katika kusali na kudumu. Manake ni lile lile kwamba ombeni bila kukoma, sio kuombewa, sio kuombewa. Watu wengi sasa hivi wamekuwa ni wepesi na kutaka kuombewa. Akipata shida kidogo, amelala vibaya, mtumishi niombee. Ameamka tumbo lina munguruma, mtumishi niombee. Ametoka nje amejikwaa, mtumishi niombee. Jana usiku nimeota nyoka ananikimbiza, mtumishi niombee. Kuna ndoto zingine zipo, lakini wewe mwenyewe unao uwezo, una mamlaka. Huwa nalipenda andiko hili kutoka waraka wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Petro, nafikiri ni ile mlango wa 3, nitaliweka pale, kwamba anasema ninyi mmekuwa mzao mteule, anasema ukuhani wa kifalme, sijui taifa, sijui la nini, anasema watu wa milki za Mungu. Una hofu gani na kitu gani ambacho kinakushinda kuomba? Ninataka kutie moyo kwamba imekulazimu kuomba. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Anasema mkisubiri na katika kusali na mkidumu. Manake imetupasa sisi kuomba siku zote pasipo kusimama, pasipo kunyamaza, pasipo kutulia, kwamba maisha yetu ni maisha ya wokovu. Na kama tunaishi maisha ya wokovu, manake maisha yetu ni katika kuomba. Hatuna nyenzo rahisi wala nyenzo nyepesi ya kufika na kugain access katika moyo wa Mungu. Unapoingia katika maombi ni unafungua moyo wako ili Mungu aweze kuingia ndani yako na atende matendo makuu, sio kwa nguvu zako. Huombi ukitegemea nguvu zako, huombi ukitegemea rasilimali zako. Unaweza ukafikiri unaomba kwa ajili ya elimu yako, au unaomba kwa ajili ya cheo chako, unaomba kwa ajili ya mambo. Hapana, unaomba ukimruhusu Mungu aingie ndani yako na atende yale mambo ya ajabu, na watu wakatayari kabisa, wakashangae kwamba hakika tumemwona Mungu akitenda kupitia mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maombi yalivyo. Huombi ukitumia vitu vyako wewe mwenyewe, unaomba ukitegemea nguvu za Mungu. Na maombi ndio namna pekee unayoweza uka connect na nguvu za mbinguni. Yaani maombi unapoomba unakuwa na uwezo kama anavyosema ombeni, bisheni, tafuteni. Mungu anapofungua ile milango ya mbinguni, anapofungua ile madirisha ya mbinguni, ile nguvu inatoka mbinguni kuingia kwako na inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitatafuta kitabu kingine ambacho ninaamini kwamba nacho kitakusaidia kujua kwamba ni namna gani imekupasa wewe kama mwana wa Mungu kuomba. Kifaa changu ambacho natumia Kusoma kina shida kidogo, kwa hiyo ninapata tabu kuona maandiko, lakini nataka tusome kitabu cha Wakolosai ule mlango wa 4 ile aya ya 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Inasema dumuni sana, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba na shukurani. Bado neno la Mungu linatupa nguvu kwamba imetupasa kuendelea kuomba. Sasa nitakupa maandiko mengine mengi mengi mengi. Sasa sijui kwa ajili ya wakati kama nitalazimika kuyasoma nitayaweka, utakuwa unaona. Lakini ukisoma ile Mathayo 7:7 inasema ombeni, tafuteni, bisheni. Huwa ninapenda sana ile mistari kwa sababu inasema yoyote aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Haizungumzi kwamba atakayeombewa. Sasa huwa anasema kwamba kama neno la Mungu linasema yeye atafutaye huona, yeye atafutaye huona, wewe amekutafutia mtu mwingine, wewe utaonaje? Ninaendelea kukusii kabisa kwamba endelea kudumu katika maombi. Imekupasa wewe kuomba siku zote. Maandiko mengine ambayo nitakuwa nayaweka hapo, utasoma ile Injili ya Yohana 14 aya mlango wa 14 aya ya 14, mlango wa 14 aya ya 13, utasoma mlango wa 15 aya ya 7, utasoma Yohana ile mlango wa 16 aya ya 23 mpaka 24, utasoma kitabu cha Marko mlango wa 11 aya ya 24, utasoma kitabu cha Yakobo ule mlango wa kwanza aya ya 5 na ile aya ya 17, utasoma kitabu cha Yohana cha kwanza, utasoma sura ya 3 aya ya 22, na utasoma kitabu hicho hicho cha Yohana wa kwanza, utasoma sura ya 5 aya ya 14 mpaka 15. Manake nataka kukuambia nini? Nataka kukueleza kwamba imekupasa wewe kuomba. Acha tabia za kupenda kuombewa. Watu wengine kidogo niombee, wengine kidogo niwekee mkono, kidogo omba, kidogo niwekee mkono. Hapana, ninataka kukusii kabisa kwamba imekupasa wewe kuomba. Unao uwezo ndani yako wa kutenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutenda kazi hizo hutendi kwa nguvu zako, hutendi kwa ujanja wako, hutendi kwa maarifa yako, bali unatenda kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yako. Nguvu ya Mungu ndiyo inayotenda kazi, ndiyo inayotenda kazi ndani yako. Sio nguvu yako, sio elimu yako, sio ubaunsa wako, sio ujuzi wako, sio nini, hakuna chochote. Nimesema unapoingia katika maombi ni kwamba unajiathirisha, unajiungamanisha, unakuwa connected na ufalme wa mbinguni, na zile nguvu zina flow kutoka mbinguni na kuingia ndani yako ili wewe uweze kutenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka kukusii kwamba lile swala la kwamba lift itakukuta nyumbani, hapana. Na ninyi ambao mnawaombea wengine ni kwamba lazima wao nao wawe wanaomba. Napenda kutoa mfano wa mwisho kabla sijamaliza kipindi changu. Kama ni mzuri wa kuangalia haya mambo ya wanyama na huko porini, ni kwamba kuna mazingira huwa nalipenda, nafikiri andiko ulipo kwenye Yakobo linasema, na mtu akikutwa na mabaya na aombe. Akikutwa na mabaya au akipatwa na mabaya na aombe. Lakini akiwa na furaha sijui na nini na moyo ule wa kuchangamka sijui vitu gani, neno la Mungu linasema na aimbe zaburi. Lakini mtu huyu akiwa hawezi, basi wazee wa kanisa wamuombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utataka kuangalia wewe mwenyewe, kuna mazingira ambayo ni kweli, ni hakika unahitaji kuombewa, lakini Biblia inaonesha mazingira ambayo hakika wewe huwezi. Neno la Mungu linasema na akiwa hawezi, manake kama huwezi kabisa na walioko pembeni yako wanashuhudia na kudhihirisha kwamba huwezi. Ndio maana nikataka kutoa mfano wa wanyama. Anawezekana mnyama mmoja akakamatwa na akashindwa kabisa, lakini wenzake wanapogundua kwamba yule mnyama ameshindwa kabisa kujinasua na maadui aliyokuwa nao, huwa wanarudi kumsaidia. Manake hata sisi katika ufalme wa mbinguni, katika maisha yetu ya kiroho, maisha ya wokovu, tukigundua kwamba mwenzetu hawezi kabisa na ameshindwa, yamkini anaumwa, yamkini amekamatwa na shetani katika namna ambayo hawezi kujinasua na mitego ile, sisi tunapaswa kuingia na kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisizungumze mengi, ninaamini kabisa kwamba utakuwa umenisikiliza na kunielewa Kwamba tangu sasa watumishi waache kabisa kuwaombea watu mara kwa mara, badala yake wawafundishe namna iliyo nzuri na iliyo bora ya wao kuomba, ili wafunguliwe madirisha ya mbinguni na nguvu za Mungu zitoke ziingie ndani yao. Kwamba kila mtu anayo huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yake na ni lazima aichochee, kwa sababu Mungu ameweka kile kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikushukuru kwa haya machache. Karibu pia, kama una comment tuwekee hapo chini. Tunakusii kabisa kwamba subscribe katika channel yetu. Kuna mafundisho mengine mengi ya watumishi wengine wa Mungu wengi wanaofundisha. Ninaamini kabisa neno litakuwa baraka kwako na litakubariki. Ninaamini litakutoa. Na kama ni mvivu wa maombi, ninakuamsha sasa kwamba amka uombe. Amka uombe. Sio uamke kwamba uamke kimwili, lakini nataka nikuamshe kiroho kwamba imekupasa kuomba. Kuna watu wanamuomba Mungu mara tatu tu, asubuhi kwenye chai, mchana kwenye chakula na jioni. Sana sana akikutwa na tatizo, amepona kufa, kugongwa na gari, kufanyeje, kufukuzwa kazi, ndio anasema sasa natakiwa nimuombe Mungu. Lakini yamkini wenzako wamekuwa wakikuombea. Unaponusurika wewe sio kwa nguvu zako. Inawezekana kabisa kuna watu umewaweka juu ya kuta na kwenye minara ambao wanaomba, na yamkini hawajawekwa na wewe, ila wamewekwa na watu wengine, na inawezekana Roho Mtakatifu amewaweka kukuombea kwa sababu wewe hujui litakalo kupata siku zako za mbeleni, lakini wale wanaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja Mkinga anajiita Azori, anajiita Azori kama sikosei, alikuwa akiwaombea, anasema nawaombea hata wale. Kuna watu wengine wanaingia kwenda kwenye, wanajifunika mablanketi kule kwetu Makete, hata kuoga hawajaoga na kusali hawajasali. Sasa tunataka tufanye nini na watu hao? Manake kuoga hataki na kuomba hataki. Lakini alikuwa anawaombea kwamba kuna wengine wamejifukia kama viazi vinavyovundikwa chini ya majivu, lakini kuomba hawataki na kuoga hawataki. Na sisi tuna wajibu wa kuendelea kuwaombea, lakini mimi ninakuamsha sasa kwamba ujifunze kuomba. Simama kwa miguu yako ujitetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya somo hili. Asante Jehova kwa kuwa hakika Bwana umekwenda kuwafundisha watoto wako njia iliyo bora ili wao waweze kuomba Bwana kwa namna iwapasayo. Wajifunze kuomba na umuhimu wa maombi katika maisha yao. Kaa nao Bwana, Roho yako Mtakatifu akiwafundisha, na wafundishe Bwana kutoka hapo walipokwama kwenda katika viwango vingine vya kiroho na viwango vingine vya kimwili. Shika biashara zao, familia zao Bwana, mume na mke, watoto, mali ambazo umewapa Mungu mwenye nguvu, kazi za mikono iwe biashara. Bariki Bwana ili wakapate kujifunza kwamba hakika wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine ila ni wewe. Katika Utatu wako Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amina.